Lipa kile ambacho kwamba ni chema. Usikubali kulipa ubaya kwa ubaya, usikubali. Unapolipa ubaya kwa wema, unausalimisha moyo wako kuwa na chuki. Unapolipa ubaya kwa wema, mzigo wa chuki unauondoa kwenye mgongo wako, unaishi mtu mwepesi baridi. Ukiishi mtu mwepesi baridi, moyo wako daima unakuwa na nini? Unakuwa na amani. Unapokuwa na amani, umeipata furaha. Mbinu nyingine ya kuipata amani ni kutabasamu. Kutabasamu, ndugu wapendwa, maisha mafupi sana. Wadrib lahum mathalan lilhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha hashiman tadhuruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Watu wa zamani kitarehe walikuwa wakiishi miaka 950 zaidi ya 1000. Sisi ni miaka 70, 80, bahati 90. Ni mafupi ni marefu? Haya maisha mafupi marefu. Sasa mbona unakunja uso wakati wote kama unayemumunya limau? Mbona unakasirika wakati wote? Shida nyingi. La, hujaumbiwa shida. Allah subhanahu hajakupendezea wewe shida. Matatizo yako siyo shida, matatizo yako ni ibtilaat. Mwenyezi Mungu subhanahu anakupenda, ndiyo maana anakuonja. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha habba Allahu qauman ibtala, Mwenyezi Mungu akimpenda mja umuonja. Hayo mazito ambayo kwamba kila mwaka unafikiria na kulemea, si mzigo huo, ni mtihani. Mwelekee Mungu, mwaya chozi, omba dua, inuka, tabasamu, utauona mzigo hata uwe ni mfano mlima wa Uhud, wote umepomoka huo. Kwa hiyo kutabasamu, ndugu wapendwa, unapofungua uso wako na ukauachia ukatabasamu, moyo pia nao unafanya nini? Unafunguka nao unatabasamu. Pana alaka, pana itisal kati ya uso na moyo, mafungamano makubwa ya kimwili kati ya uso na moyo. Kwa hiyo ukiwa mwingi wa kutabasamu, nao vile vile moyo wako unaukundua, unafunguka. Moyo wako ukifunguka, kiwiliwili cha mwili mzima umefanyika nini? Umefunguka. Ukifunguka mwili ndio furaha, na hiyo vile vile umeipata.